Na mwamuzi angechukua hatua yoyote, aidha kwa kumuonya kwa mdomo au kwa kadi ya njano, tungeelewa. Sawa. Lakini yeye hajatumia njia ambayo anatakiwa kuitumia, ambayo ndio njia halali. Sababu mwamuzi anaongea kwa vitu viwili, atakuonya kwa mdomo, umekataa, anakuonesha kadi.
Yeah.
Lakini yeye kaenda hatua
Tena wengine huwa tunaona wanashusha kabisa. Yaani mwamuzi hataki kujihusisha na chochote. Yaani wewe nisukume mimi na kichinjio changu.
na sasa okay, tunaangalia mpira wa Ulaya. Ukimgusa refa Ulaya na
Inakuwaje?
Nakuelewa unachokizungumza kwa sababu unajua kwa wenzetu offense kama hiyo ya kumgusa mwamuzi inaweza kukupa red card. A straight red card.
Exactly, ndo tunachokizungumza hapa.
Unaelewa? Yeah, nakuelewa na ndio maana
Ambapo wewe unasema kwamba Mdoe damu na yeye ilichemka kiasi cha kwamba mwamuzi hapaswi kuwa vile.
mimi nakwambia. Na ndio maana mimi nakwambia.
yani
Mchezaji ni sawa, lakini kwa mwamuzi bado tunarudi pale pale.
Mchezaji hamna sawa Mwanaidi.
Mchezaji inawezekana akapanic hivyo, lakini ngoja, ana panic hivyo atamwataki mwamuzi, kitakachotokea ni card.
Kwa nini upaniki?
Fine, lakini kwa mwamuzi akafanya kitendo kama hicho, nimekupushia kwanza nikakupushia pili.
Na baada ya hapo ile ikamfanya akashindwa kufanya maamuzi ya kiuamuzi kwa sababu tayari nimeshakupush,
Tunairate vipi hiyo? Kwa sababu tayari ana temper, yuko ana hasira.
Yaani
nimeshakufanyia kitendo ambacho si cha kimichezo. Hakuna fair play tena pale.
unajua hiyo inanikumbusha sio tu fair play na hata yeye mwenyewe Lwenge hakuwa na nidhamu. Hiyo inanikumbusha tukio la mechi ya Czech Republic na Holland. Edgar Davids, Repka, Collina, Euro, same applied.
Mwaka gani?
Nitaangalia hapa mwaka. Nitaangalia mwaka hapa, lakini tukio liko wazi.
Ilikuwa
Collina against Repka, Czech Republic. Nadhani Euro kama sio Euro 2000, Euro 2000, yes.
Euro 2000, Euro 2000 ndio ilitrend hiyo tukio. Katoa sana macho na nini.
Sio tu kutoa macho. Collina alifanya alichokifanya Mdoe 2 times. Akampush Repka ya kwanza, Repka akarudi tena akampush tena kwa mara ya pili kumwambia na wakati huo akampa na yellow kabisa, kama pumzika hapo. Repka umecheza foul kwa Edgar Davids na bado unataka kuleteana undava na nishaambia tulia, bado unaleta undava hapa. Akamsukuma ya kwanza, akamsukuma na ya pili, kaa kushoto. That is where you have to be in your place. Sasa mimi simtetei Mdoe, wala si encourage hivi vitu kutokea, lakini wachezaji wetu wanawazoea sana waamuzi, to be honest. Na mara nyingi waamuzi wetu waga wanashindwaga kuchukua maamuzi ambayo baadaye timu kama hizi waga zinaona kama nilionewa. Ndio maana mimi niliuliza swali hapa, Mdoe angemwacha Lwenge amconfess vile aggressively na akampa red card, nani angesema hapa kama Mdoe alichofanya kilikuwa sawa? Hapa kelele zote za Mashujaa zingekuwa kwenye hiyo red card. Lakini tunashindwa kuelewa kwamba Dunia alichokifanya it's unacceptable, pia hakikubaliki kwa wote. Kwa hiyo tutamtrendisha Mdoe kwa sababu yeye sio mchezaji, ni mwamuzi. Lakini Lwenge, Dunia alichokifanya hakikubaliki katika namna yoyote. Katika namna yoyote ile ni kitu ambacho pia hakikubaliki.
Na
Kwa hiyo at some point, mimi upande wangu, at some point Lwenge ndo amemfanya Mdoe commit ile kosa alilofanya.
Sawa, basi turudi pale pale, tutasubiri pia pengine tamko kutoka kwa kamati ya waamuzi watalifuatilia na kufanya hivyo.
Oh yeah, of course. Najua lazima atamchukulia hatua.
Lakini sasa kwa upande mwingine ambapo unasema Job, bado tutaona kama Dunia atakuwa amepata adhabu yoyote.
anaweza kapata adhabu naye pia.
Labda tusubiri pia kwa kamati.
Tusubiri, lakini hiyo pia
Lakini kutoka kwa mwamuzi hajafanya chochote.
kuna namna waamuzi wetu pia wanashindwa kuwafanya wachezaji waheshimu katika heshima ile ambayo inatakiwa. Huu sio mchezo mmoja. Ukiangalia michezo mingi tu, hasa hii ambayo hatuifuatilii sana, madaraja ya kati tunaongelea. Kuna maeneo mwamuzi unaona kabisa wachezaji wanaenda wanamfuata, lakini bado anataka kubishana nao na hata kadi hajatoa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo unakuta sometimes mwamuzi anatengeneza na wachezaji kuona ni kawaida tu kwamba naweza nikaenda nikamwattack. Na hiyo pia hata na nakupa hii, wachezaji wa Simba Yanga wamekuwa wakiwa disturb sana waamuzi na waamuzi hawafanyi chochote sana.
Na of course hiyo inatokea. Sasa vitu kama hivyo akifanyaga kina Kayoko, tunasemaga Kayoko naye anakuwaga mkali bila sababu. Ah, no.
Sawa. Tuongeze mengineyo, haya yamepita.
Tena pale hivi unajua mimi kuna kitu kimenichekesha sana kama pale Mdoe jinsi alivyoganda kwanza alivyokuwa anamwangalia Dunia. Yaani ni kama vile alikuwa anasema unajua mimi swala nje ya uamuzi tu hapa, yani mimi nakumudu yani. Sema tu kwamba niko na uniform zangu na hapa tulipo. Yaani kwamba kuna muda unajua Liganda alikuwa anamwangalia hivi kwamba ni mimi nakumudu kabisa yani wewe. Hapa tungekuwa tuko nje ya masuala ya uamuzi na mengine.
Kingeeleweka. Tofauti na hiyo ambayo nimeona hapo umeonyesha Collina ilivyokuwa.
Maki mchezaji alipushia kwanza ya pili, mwenyewe akaona hapa kimenuka.
Umemwona Colina alivyokuwa mkali kabisa kama
Na
Na mchezaji akaondoka kwa
kampush kama kaa huko.
hiyo
discipline.
Lwenge mwenyewe aliondoka, kwani alirudi?
Aliondoka.
ilimpa maarufu sana Colina hiyo nani.
Sawa sawa, haya ndio mambo ya kimichezo ambayo huwa yanatokea, na tuangaze taarifa nyinginezo. Ligi itaendelea tena kesho kwa mchezo mmoja ambao utapigwa eh?
Yes, kesho mchezo mmoja
Ni Dar es Salaam Derby au Mzizima Derby?
Dar es Salaam Derby.
Dar es Salaam Derby, Mzizima Derby tumekatazwa.
Kwa wenzetu offense kama hiyo ya kumgusa mwamuzi inaweza kukupa red card.
Lakini mbona
A straight red card.
Exactly, ndo tunachokizungumza hapa, ambapo wewe unasema kwamba Mdoe damu na yeye ilichemka kiasi cha kwamba mwamuzi hapaswi kuwa vile.
Unaelewa? Yeah, nakuelewa, na ndio maana mimi nakwambia. Na ndio maana mimi nakwambia.
yani
Mchezaji ni sawa, lakini kwa mwamuzi bado tunarudi pale pale.
Mchezaji hamna sawa Mwanaidi.
Mchezaji inawezekana akapaniki hivyo, lakini ngoja, ana panic hivyo, atamwataki mwamuzi, kitakachotokea ni card.
Kwa nini upaniki?
Fine, lakini kwa mwamuzi akafanya kitendo kama hicho, nimekupushia kwanza nikakupushia pili, tunairate vipi hiyo?
na baada ya hapo ile ikamfanya akashindwa kufanya maamuzi ya kiuamuzi kwa sababu tayari nimeshakupush.
Kwa sababu tayari ana temper, yuko ana hasira.
Yaani
Nimeshakufanyia kitendo ambacho si cha kimichezo. Hakuna fair play tena pale.
unajua hiyo inanikumbusha sio tu fair play, na hata yeye mwenyewe Lwenge hakuwa na nidhamu. Hiyo inanikumbusha tukio la mechi ya Czech Republic na Holland. Edgar Davids, Repka, Colina, Euro, same applied.
Mwaka gani?
Nitaangalia hapa mwaka. Nitaangalia mwaka hapa, lakini tukio liko wazi.
Ilikuwa
Colina against Repka, Czech Republic. Nadhani Euro kama sio Euro 2000, Euro 2000, yes.
Euro 2000 hiyo. Euro 2000 ndio ilitrend hiyo tukio. Katoa sana macho na nini.
Sio tu kutoa macho. Colina alifanya alichokifanya Mdoe 2 times. Akampush Repka ya kwanza, Repka akarudi tena akampush tena kwa mara ya pili kumwambia na wakati huo akampa na yellow kabisa, kama pumzika hapo. Repka umecheza foul kwa Edgar Davids na bado unataka kuleteana undava, na nishaambia tulia, bado unaleta undava hapa. Akamsukuma ya kwanza, akamsukuma na ya pili, kaa kushoto. That is where you have to be in your place. Sasa mimi simtetei Mdoe, wala si encourage hivi vitu kutokea, lakini wachezaji wetu wanawazoea sana waamuzi, to be honest. Na mara nyingi waamuzi wetu waga anashindwaga kuchukua maamuzi ambayo baadaye timu kama hizi waga zinaona kama nilionewa. Ndio maana mimi niliuliza swali hapa, Mdoe angemwacha Lwenge amconfess vile aggressively na akampa red card, nani angesema hapa kama Mdoe alichofanya kilikuwa sawa? Hapa kelele zote za Mashujaa zingekuwa kwenye hiyo red card. Lakini tunashindwa kuelewa kwamba Dunia alichokifanya it's unacceptable, pia hakikubaliki kwa wote. Kwa hiyo tutamtrendisha Mdoe kwa sababu yeye sio mchezaji, ni mwamuzi. Lakini Lwenge, Dunia alichokifanya hakikubaliki katika namna yoyote. Katika namna yoyote ile ni kitu ambacho pia hakikubaliki.
Na
Kwa hiyo at some point, mimi upande wangu, at some point Lwenge ndo amemfanya Mdoe ya commit ile kosa alilofanya.
Sawa, basi turudi pale pale, tutasubiri pia pengine tamko kutoka kwa kamati ya waamuzi watalifuatilia na kufanya hivyo.
Oh yeah, of course. Najua lazima atamchukulia hatua.
Lakini sasa kwa upande mwingine ambapo unasema Job, bado tutaona kama Dunia atakuwa amepata adhabu yoyote.
anaweza kapata adhabu naye pia.
Labda tusubiri pia kwa kamati.
Tusubiri, lakini hiyo pia
Lakini kutoka kwa mwamuzi hajafanya chochote.
kuna namna waamuzi wetu pia wanashindwa kuwafanya wachezaji wawaheshimu katika heshima ile ambayo inatakiwa. Huu sio mchezo mmoja. Ukiangalia michezo mingi tu, hasa hii ambayo hatuifuatilii sana, madaraja ya kati unaongelea. Kuna maeneo mwamuzi unaona kabisa wachezaji wanaenda wanamfuata, lakini bado anataka kubishana nao na hata kadi hajatoa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo unakuta sometimes mwamuzi anatengeneza na wachezaji kuona ni kawaida tu kwamba naweza nikaenda nikamwattack, na hiyo pia hata na nakupa hii, wachezaji wa Simba Yanga wamekuwa wakiwa disturb sana waamuzi na waamuzi hawafanyi chochote sana.
Na of course hiyo inatokea. Sasa vitu kama hivyo akifanyaga kina Kayoko, tunasemaga Kayoko naye anakuwaga mkali bila sababu. Ah, no.
Sawa. Tuangaze mengineyo. Haya yamepita.
Tena pale hivi unajua mimi kuna kitu kimenichekesha sana kama pale Mdoe jinsi alivyoganda kwanza alivyokuwa anamwangalia Dunia. Yaani ni kama vile alikuwa anasema unajua mimi swala nje ya uamuzi tu hapa, yaani mimi nakumudu yani. Sema tu ni kwamba niko na uniform zangu na hapa tulipo. Yaani kwamba kuna muda unajua Liganda alikuwa anamwangalia hivi kwamba ni mimi nakumudu kabisa yani wewe. Hapa tungekuwa tuko nje ya masuala ya uamuzi na mengine.
Kingeeleweka. Tofauti na hiyo ambayo nimeona hapo umeonyesha Colina ilivyokuwa.
Maki mchezaji alipushiwa kwanza ya pili, mwenyewe akaona hapa kimenuka.
Umemwona Colina alivyokuwa mkali kabisa kama kampush kama kaa
Na
Na mchezaji akaondoka kwa
huko.
hiyo
discipline.
Lwenge hoja aliondoka, kwani alirudi?
Aliondoka.
ilimpa maarufu sana Colina hiyo nani.
Sawa sawa, haya ndio mambo ya kimichezo ambayo huwa yanatokea, na tuangaze taarifa nyinginezo. Ligi itaendelea tena kesho kwa mchezo mmoja ambao utapigwa.
Yes, kesho mchezo mmoja
Ni Dar es Salaam Derby au Mzizima Derby?
Dar es Salaam Derby.
Dar es Salaam Derby, Mzizima Derby tumekatazwa. Lakini mbona kama kesho michezo miwili kesho.
Kuna michezo mingine?
Saa 12 ni Yanga African dhidi ya Azam.
Ken Gold huyo.